Tofauti. Unaweza kuwa mtumishi kwa kudesire. Unaweza kuwa mtumishi kwa kutamani. Unaweza kuwa mtumishi kwa kuwa impact. Unaweza kuwa mtumishi kwa kusomea. Lakini hauwezi kutumwa na Mungu kwa sababu umesomea. Hauwezi kutumwa kutoka kwa Mungu kwa sababu umekuwa impact ama umetamani. Sasa tunaposema a man sent from God, this is a divine calling. Ni mwito wa kiungu ambao ulikuwepo na Mungu alimtengeneza tokea awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema receiving, lazima tuwe na ufahamu wa ndani sana. Maana tunaweza kuwa na watumishi wa Mungu lakini hatujawahi wapokea. Maana tunaishi katika kipindi ama katika ulimwengu ambayo kila mmoja tamanio lake, every believer, every minister and every leader anatamani Mungu aguse maisha yake na anatamani Mungu ajibu maombi yake. Lakini tumesahau kuangalia kwamba pia tukajiuliza, je, Mungu huo pia anatamani aguswe na pia Mungu anatamani mahitaji yake yasuluhishwe. Before utamani Mungu akuguse, elewa pia Mungu anatamani kuguswa. Before utamani kujibiwa ombi lako, kumbuka pia Mungu anatamani kujibiwa ombi lake. So wewe una mahitaji na Mungu ana mahitaji. Sasa anapotuma mtumishi wake ni kwa sababu ametuma ili mahitaji yake yasuluhishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia kusuluhisha mahitaji ya yule aliyetumwa kwa sababu ya Mungu, inasuluhisha mahitaji yako, inakufikisha mahali Mungu alikusudia. That's why unaweza kuwa na ushindi na ukabakia failure. Unaweza kuwa na neema na ukakosa neema. Kwa sababu neema si kuwa na mtu aliyetumwa na Mungu. Neema ni kutumika ama kutumikia kile ambacho Mungu alichotuma kupitia yule mtumishi aliyemtuma kwako. Haleluya. Sijui kama tumeelewana hapa. Sasa hapo ni siri imefichwa. Lakini ukishaielewa maisha yako ya 3:15, hakuna siku naweza ukachagua ukasema huyu nimeamua kuwa atakuwa mtumishi wangu. Ngoja nikufundishe hapa ndio uelewe ya kwamba ukiletewa mtu, Mungu akituma mtu kwa maisha yako, amemtuma kwa sababu ya sababu. Sikia maandiko vile nasema, Yeremia mlango wa 3 mstari wa 15. Nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. Nami nyinyi nitawapa. Mungu anakupatiaga mtumishi wake, si wewe unachaguaga. Anakupatiaga mtumishi wake aliyependeza moyo wake. Na ndio maana tunaongea kuhusu receiving a man sent from God. Haleluya. Aliyependeza moyo wake, watakaokulisha kwa maarifa na fahamu. Knowledge with understanding. That means ya kwamba anyone who does not have knowledge and understanding is not from God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unastahili kuwa na ufahamu. Lazima aliyetoka kwa Mungu ana maarifa na ana ufahamu. He has knowledge and he has understanding. Sasa lengo la Mungu kumtuma ili uweze kupata maarifa. Na ndio maana anakupatia nabii, anakupatia mtumishi, lengo lake upate maarifa na upate ufahamu. Maarifa ya nini?
Maarifa ili uweze kufika mahali Mungu alikusudia. Ufahamu uweze kujua ni nini unastahili kufanya kwa huyo mtu aliyetumwa na Mungu kwa maisha yako. Haleluya. Sasa tukisoma Second Chronicles chapter number 20 verse number 20. Receiving a man sent from God. Second Chronicles chapter number 20, Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20:20. Hallelujah. May God give us grace. I declare again, may God give us grace. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa 20. Biblia inatuambiaje? Inatuambia mambo mazito hapa, ufahamu mzuri ili tuweze kuelewa. Maana tunaweza kutumikia, tunaweza kuwa kama wahuduma na watendakazi na tusiwahi suluhisha hitaji la Mungu. Sikia maandiko yanasema, niwekee kwa Kiswahili ili tuweze kupata kwa kila mmoja. Asante. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi Yuda nanyi wenye Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Sasa tuanzie hapo. Nisikilizeni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Anaongea na kanisa sasa. Mwaminini Bwana, believe in the Lord, na utadhibitika. So kudhibitika kwako ni kuamini Mungu. How can I believe in the Lord? Nitamwamini vipi Mungu? Ishara ya kwanza ya kumwamini Mungu ni kuamini kile alichokituma kwako. As a believer. Hawezi ukasema unamwamini Mungu ila aliyemtuma kwako you don't believe in him. And how can I believe in him? By accepting, kwa kukubali kile ambacho anasababisha ufanye ama anakuongoza vile anavyokufundisha. So ili niamini Mungu, nitaamini kile alichokituma kwa ajili ya maisha yangu. Maana anasema nitawainulia mchungaji, nitawatumania mchungaji, nitawachagulia mchungaji aliyependeza moyo wangu, ili awapatie ufahamu na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kweli umemwamini Mungu kama muhuduma, kama kiongozi, lazima ukubaliane na yule aliyetumwa kwako, kile ambacho anakufundisha na kile ambacho amekupangia. Hawezi kusema mimi nimemwamini Mungu na yule aliyemtuma haujamwamini. Hauko. Maana kuamini si kusema yule ni pasta wangu. Unaweza ukasema ni pasta wako na you don't believe in him. Maana kusema kuwa ni pasta wako haimaanishi kwamba umemwamini Mungu ama umemwamini huyu aliyetumwa kwako. Kufanya kile anakufundisha na kukuongoza vile anapokuongoza, kusudi la Mungu lile ambalo anastahili mfanye pamoja na yeye, hivyo ndio njia ya kumwamini. Maana kama nitakwambia omba na usiombe, how do you expect you believe in me? Kumaanisha uamini kile nasema, na ndio maana hutafanya. Kama nitasema ufunge na ufungi, that means ya kwamba hauniamini. Na ili nimeletwa kwako ili uweze nikupatie ufahamu na nikupatie maarifa. So nikikwambia tufunge, huo ni ufahamu wa kukusaidia. Wakati unapofunga kuna vitu vitatendeka kwa maisha yako, kuna mahali utafika. Wakati ninapokuambia fanya hivi na ufanye, kumaanisha kuna ufahamu, kuna knowledge unapata. So ili uweze kudhibitika, utamwamini huyo Mungu kwa njia ya kupokea yule aliyetumwa kwako. Na ndio maana tuko kanisani, lakini we don't receive men of God. Tunasemaga they are our pastors. Ni pastor wangu. Ni muhuduma, ni mimi ni pastor wake. Kwa nini tunawachukulia pastors kama kina nani?
Wa kusuluhisha mahitaji yetu. That's why nikakwambia tunaishi katika dunia ya kufanya nini? People wanaamini Mungu kwa wao kusuluhishiwa mahitaji number one. Hallelujah. Only that. Na wao Mungu kuwagusa. Bwana niguse. Bwana gusa maisha yangu. Bwana tembelea maisha yangu. Bwana gusa hitaji la moyo wangu. Na ili hali tumesahau Mungu pia anahitaji kuguswa, na Mungu pia ako na mahitaji anastahili kushughulikiwa. Na hitaji lake la kwanza anasema na kuinulia mchungaji aliyependeza moyo wake. So hitaji la kwanza ni umwamini Mungu. Unamwamini vipi? Kwa kukipokea kile ambacho amekutumia kwako. Kama hautakiamini, that means ya kwamba haujasuluhisha hitaji la Mungu. Kwa sababu Mungu anakungojea wakati umeamini, na si kusema tu kwa mdomo, anaangaliaga matendo, anaangaliaga vile una function na yeye. That's why nakwambia unaweza kuishi na neema na baada ya kupokea neema unapokea kinyume cha neema. Unaweza kuishi na milango ikiwa wazi, lakini baadaye upokee breakthrough, unapokea closed doors. Kwa sababu si kuwa karibu na pasta aliyetumwa kwako ndio ishara ya kwamba utabarikiwa. Si kwa sababu mnafanya huduma na yeye basi ndio utabarikiwa. Mnaweza mkafanya na huduma kama Gehazi alifanya huduma na Elijah, lakini ni nini alipokea? Hakuna kitu alipokea, alipokea ukoma wa Naamani. Haleluya. Alafu anaendelea anasemaje? Waaminini manabii wake, manabii wake wa Mungu. Kuna manabii wa miungu na kuna manabii wa Mungu. Lazima uwe na discerning spirit, uelewe this is man from God. Na ndio maana nasema manabii wake utafanikiwa. Si kila nabii unaweza ukaamini ukafanikiwa, kwa sababu wengine si wa Mungu. Na ndio maana anasema manabii wake. Sasa unastahili kuwa sensitive katika ulimwengu wa kiroho. Je, huyu mtu ametumwa kutoka kwa Mungu kwa maisha yangu? Ni Mungu amemtuma ama ni yeye amejituma? Kwa sababu nimekwambia kuna watumishi wa Mungu na kuna watumishi waliotoka kwa Mungu. Maana mnaweza ukadesire kuwa mtumishi wa Mungu na ukawa impact na ukasomea. Haleluya. Lakini Mungu hawezi kudesire kutumika kutoka kwa Mungu. Hawezi kudesire kuwa kwamba you are from God. Maana Mungu ndo upanga na Mungu ndo ujiwaka. Sema amina. So wakati tumeamini na tutafanikiwa na tutadhibitika. So kufanikiwa kwako ufike mahali Mungu ametaka, si pasa kukuombea. Hata nikakuombea kuanzia leo mpaka kesho, niseme pokea, pokea, inuliwa, inuliwa, tendewa, tendewa, ni kazi bure. Kwa sababu Mungu anafuataga protocol ya neno lake. Mungu anafuata kusudi la neno lake. Mungu anafuata mapenzi ya neno lake. Maana hiyo ndio katiba ataitumia katika koti ya mbinguni, katika mahakama ya mbinguni anatumia hiyo. Kwa sababu gani? Ndio shetani pia anatumiaga neno kufunga malango yetu. Anatumiaga neno kufanya usitumike, kufanya usiinuke. Anatumia neno tu. Unasema Mungu, si ulituambia uliwaambia wakuamini ili wadhibitike na waamini manabii wako ili wafanikiwe. Angalia kama ameamini manabii wako. Kwa sababu yeye ni roho, so ataangalia roho yako. Hataangalia vile umeapia kwa ibada. Ataangalia roho. Unaweza ukaapia lakini roho yako haiko kwa huyo mtu. Unaweza ukaja kwa ibada lakini we hauko hapa. Unaweza ukaja kwa ibada na ukatenda mapenzi ukatumika pamoja na huyo pasa na hamko kitu kimoja. Maana Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Na ndio maana wakati unapotumika kwa nafasi, elewa kwamba roho yako hiyo imekuwa connected, sio mwili. Maana mwili ukiwa connected, roho isipokuwa connected, Mungu ni roho, hauwezi ukapata vya Mungu. Ni sawa na ile waya ya stima imepita hapo. Kuna si kila nyumba zinawaka taa na stima imepita juu yao, kwa sababu they are not connected. Haleluya. Lakini akivuta waya kutoka pale juu apitishe kwa nyumba yake, Na si kuvuta waya tu peke yake. Mpaka ndani ya hiyo nyumba kufanyiwe wiring. Ukishafanyiwa wiring, sasa avute waya, hiyo stima itakuwa distributed katika hiyo nyumba, kila maeneo kutakuwa na mwangaza. Haleluya. Kuna watu wamekuwa connected, lakini ndani ya maisha yao hawajayatengeneza, hawajayafanyia wiring ya kiroho, ili flow ya ile Roho Mtakatifu ama ya ile grace ifunction kwa maisha yao. Na ndio maana unaweza ukaomba Bwana niinue, lakini hakuna wiring ya wewe kuinuliwa. Sasa akijaribu kupeleka stima pale inashindikana, maana hakuna wiring ya wewe kuinuliwa. Bwana niponye, hakuna wiring ya kuponywa. Kuna wiring ya vyombo, kuna wiring ya ile TV, kuna wiring ya mataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiconnect tu peke yake mataa, alafu nichukue microphone nianze kuongea, sija connect kwa vyombo, itakuwa ni kazi bure. Stima itakuwepo, lakini sita enjoy the voice. Nikiconnect kwa vyombo alafu niwashe mataa, sauti itakuwepo, lakini sita enjoy mwangaza. Na ndio maana tunaweza kuwa kanisani, vitu vinatendeka kwa wahuduma wenzako na viongozi wenzako, lakini kwako havitengenezi, havitendeki kwa sababu you are not connected. Haujafanya wiring yako ya kiroho ikawa sawa. Wewe uko tu kujulikana, unatumia jina, mimi ni mhuduma, mimi ni kiongozi, lakini kuna zaidi ya huduma na uongozi. Praise be to the Lord. Sasa sikia Biblia vile inasema, Matthew chapter number 10 verse number 40 to 41. 40 to 41, hiyo tu mbili. Matthew chapter number 10. Vile Biblia inasema 10:40. Awapokeaye nyinyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. 41. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye aliye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Sasa turudi hapo nyuma. 40. Awapokeaye nyinyi, hawa ni wale waliotoka kwa Mungu, waliotumwa, wale ambao wamechaguliwa, umechaguliwa kwao. Nimekwambia mara kwanza, Mungu hukuchagulia pasta, wewe hujichaguliaje? According to Jeremiah tumesoma, Mungu hukuchagulia pasta. So mtumishi wa Mungu anaposimama kwako, si wewe umemchagua, ni Mungu amekuchagulia. Sasa maandiko yanasema awapokeaye nyinyi anipokea mimi. Nani anaongea hapa? Ni Yesu Kristo. Ukishapokea yule mtumishi, umempokea Kristo. Naye anipokeaye mimi amempokea yeye aliyenituma. Amempokea nani? Mungu. Unaona hiyo ni protocol. Hawezi kuwa na pasta na haumpokei alafu useme ati mimi napokea Mungu. Mimi naenda direct kwa Mungu. Mimi naenda direct kwa Mungu. Utakuwa uko kinyume na maandiko. That's why unaweza kuwa mhuduma, unaweza kuwa kiongozi na usiwahi faidi the grace ile ambayo inafanya kazi. Kwa sababu yule aliyechaguliwa kwako haujampokea, na yule aliyemtuma kwako haumpokei, na yule aliyetuma yule aliyetuma kwako pia hujampokea. So hujapokea nabii, hujapokea Yesu, hujapokea Mungu, unabakia na uokovu wa kawaida na utumishi wa kawaida. That's why you may serve miaka yote, lakini usione matunda ya service. Kumpokea ni vipi? Kufanya kile ambacho anakufundisha na vile anavyotaka kulingana na yale maono. Nilikufundisha kuhusu serving under the vision. Si lazima nirudie hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you receive your pastor as a leader, as a believer, as a minister? Maana si pastor, pastor wetu. Naweza kuwa wenu kwa jina, lakini kwa roho si wenu. Tunaweza tukafanya ushering na wewe, tukaimba na wewe, tukatoa na wewe, tukafanya huduma zote na wewe, lakini mbingu haikujui. Na ndio maana ukakuta kile ambacho Ungestahili kupata kwa huyo mtu, ikaenda na mtu mwingine. Kwa nini amemleta kwako? Ili upate ufahamu na maarifa. Maarifa ya jinsi utakavyotumikia huyo Mungu. Ufahamu jinsi utakavyofanikiwa. So unakuta unakaa na mtu, nikwambia ukikaa na mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwako kwa hata miezi 6 na hujaona changes kwako, una kasoro. 6 months enough wewe kuanza kupokea impartation kutoka kwake. Kwa sababu Biblia inasemaje? Maneno ya Kristo yana uhai na uzima. Kama kila mara unamsikia, kuna uzima na uhai unaingiaga kwako. Na ule uhai na uzima umebeba sehemu ya ile neema ambayo Mungu amempatia. Tunaweza kukaa na yeye miaka 4 na uko vile vile. Maombi ni yale yale ulikuja nayo. Kuabudu ni kule kule ulikuja nako. Tabia ni ile ile ulikuja nayo. Kuwa na question mark. Mimi niko vipi? Je, nimepokea huyo mtu? Maana si kwa sababu anakujua. Si kwa sababu mnatembea na yeye. Kutembea na wewe haija qualify kwamba hata umepokea. Kusalimiana na wewe, hata kuongea na wewe kwa simu, hata nikaandika message kwako, haimaanishi kwamba utapokea. It's about kuunganishwa katika roho. Maana nikiongea na wewe naongea kwa mwili, lakini kile kilicho ndani yangu ni cha rohoni, kimetoka kwa yule aliyenipeleka kwako, na hawezi akakiruhusu kije kwako kama wewe mwenyewe haujaungana katika roho, kwa sababu Mungu haangalii mwili. Angalii vile mmeishi na pasa, vile mmekaa na pasa, mlianza na pasa, mnaongeaga na pasa, mnakaa na pasa, mnatembea na pasa, hata amekubariki na kitambaa, amekubariki na nguo, amekubariki na maji, hata chakula. Naweza nikakupatia chochote kile na ukabakia hivyo hivyo ulivyo. Hata nikakupatia nikachukua, sema nimepokea impartation, lakini kikifika kwako, kwangu kimetoka kama mantle, lakini kikifika kwako kinakuwa handkerchief. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho hatuko pamoja na wewe, kwa sababu nimekupatia katika ulimwengu wa kiroho. Nikisema this is a mantle, lakini kwa sababu wewe hatuko katika ulimwengu wa kiroho, kikifika kwa mkono wako kinakuwa handkerchief. Ili kiweze kuwa mantle lazima uwe katika roho na wewe umeunganisha. Na ndio maana Elijah alipobwaga lile vazi, maandiko yanasema Elisha alipolichukua lilimfanyia kazi, kwa sababu Elisha na Elijah hawakuungana kimwili tu, waliungana kiroho. Kwa nini waliungana kiroho? Kila mahali Elisha alikuwepo, Elijah alikuwako. Kila mahali Elijah alienda, Elisha alikuwako. Na hakwenda kwa sababu ya kumfuata, alienda hata katika gharama. Na ndiyo maana mwishowe Elijah anamwambia omba chochote. Nilikwambiaje? Mungu alimwambia Elijah, mpake mafuta achukue nafasi yako. Lakini hakuna mahali Biblia imesema kwamba Elijah alichukua chupa ya mafuta akammiminia. Nilikwambia mafuta ni yale maneno alikuwa anaongea. Mafuta ni ile huduma alikuwa anafanya. Mafuta ni vile alivyokuwa amempokea katika roho na kumheshimu kama kiongozi wake. Na ndio maana anamwambia omba chochote utakacho. Nikakwambia kuna siku pasta wako anaweza akaja akakuuliza omba chochote utakacho, hasa mhuduma kama kiongozi. Ama ushawahi ulizwa na pasta wako omba chochote? Wacha ile ambaye kusema ombeni kile unaaminia tukiwa sote kwa pamoja. This about wewe na yeye. Maana hiyo ni ya watu wote. Nasema ile ambaye wewe na yeye. Kwa sababu walikuwa Elijah na Elisha. Kumbuka kulikuwa na wana wa manabii wengi walikuwepo, lakini hawakuambiwa. Na Mungu hakuwaona. Mungu aliona mkulima kuja kumpokeleza, kwa sababu aliwaona wana wa manabii lakini hawako katika roho na Elijah. Na ndio maana hata safari zile alizokuwa naenda hawakuhusika, kwa sababu kweli alikuwepo nabii lakini hawakumpokea. Na ndio maana miujiza iliyotendeka haikuwatendekea. Hata maandiko yanasema palikuwepo na wajane wengi Israeli, lakini mjane mmoja wa Sarepta ndiye aliyemlisha nani? Elijah.
Palikuwepo na wenye ukoma wengi, lakini mmoja kutoka Naamani ndiye aliyekuja akaponywa. Sasa unaona waliomzunguka Elijah hawakuwa wamemtambua kama nabii, lakini waliotoka mbali ndo maisha yao yakabadilika. Hata Elisha pia alitoka mbali, maana alitoka Damascus akaja mpaka mahali Elisha yuko Yeriko, wakaenda naye Gilgal, na mwishowe akapokea kutoka kwao Damascus. Lakini wale wa manabii waliokuwa Gilgal, waliokuwa Yeriko, walibakia tu wakiangalia, walikuwa kwa expectant, wanaangalia tu. Why? Nini kinawasababisha waangalie? Kwa sababu wako na nabii lakini hawako katika roho moja. They are serving with a prophet but they have not believed ya kwamba huyu mtu ametoka kwa Mungu kwa ajili yetu. Semeni amina ya chini. Angalia jirani yako, mwambie umeunganishwa na pasta wako katika roho ama ni katika mwili. Mwangalie tu alafu muulize hilo swali kwa pole pole. Hawezi akakujibu, maana labda hana jibu, hata ajielewi, anasema sijui sasa kama ni kweli pasta anaongea maana. Luke chapter number 8 verse number 1 to 3. Luke chapter number 8 verse number 1 to 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji ya vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale 12 walikuwa pamoja naye. Na wanawake kadha kadhaa ambao waliokuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetoka pepo 7. Tuendelee. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, na Susan na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Na Susan wakili wa Herode. Kumbuka Herode alikuwa against nani? Against Yesu. So anamlipa nani? Kuza, anamlipa Yohana. Yohana anaenda kusupport Yesu Kristo na pesa ya Herode. Sasa sikiza. Hawa walipotendewa, they come and served Jesus. Kwa nini? Kwa sababu walielewa this man alitumwa kwetu with a purpose. Ungekuwa unajiuliza, after mimi kukutana na huyo mtumishi na akaniweka katika hiyo position na Mungu akanitendea haya, ni vitu vingapi katika ministry ama maono aliyo nayo kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya hata mji, na kuwa responsible kufanya? Kwa sababu Mungu anakutendea, anakutumiaga mtu with a reason, ili akupatie ufahamu, knowledge and understanding, ili ufanye nini, ufike mahali Mungu anataka. Maana hawa kutumika kwao kuliwasaidia wasirudiwe na zile roho. Kuna wengine kutumika kwenu kwa ile nafasi ambayo Mungu amewapatia katika hii neema kutawasaidia mfike mahali Mungu ametaka. Nikwambia, haufiki mahali Mungu ametaka kwa sababu pastor amekuombea. Unafika mahali Mungu ametaka kwa sababu umeserve katika hayo maono Mungu alikuweka. So Mungu amekuleta ili userve ufike mahali kwingine. Maana yoyote ili aweze kuinuka lazima kuna mahali atapitia. Lazima kuna kitu atafanya mahali amepitia. Si kupitia tu, maana unaweza kupitia kwa mikono yangu na usipate chochote, na unaweza ukapitia na ukawa mtu tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ulipopitia pale kuna kitu ulifanya unastahili kufanya. Na si kufanya tu, ulifanya kulingana na vile Mungu alitaka ufanye. Haleluya. Ulisimama kwa ile position Mungu ametaka usimame. Hapo ndipo unaanza kuona mafanikio yako. Hapo ndipo unaanza kuinuliwa kwako. Sasa tuendelee John chapter number 19 verse number 38. John 19:38. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi. Kwa siri alikuwa anafanya mambo kwa siri kwa sababu ya hofu. Alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wa Kristo, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Alimuomba ili ampe mwili wa Kristo, ampe mwili, aende aondoe aibu ya Kristo. Hiyo serving, lakini in a secret way. Na ndio maana nashukuru Mungu, kuna wengine they serve God in a secret way kwa sababu ya hofu ya wale wanaombeaga watu kinyume. Si ni ukweli? Kanisani kuna watu ukiona mtu anatumika sana unakuja mvunja moyo. There are people full of demons na wako kanisani. Akiona mtu anaomba sana anakuja na distract, anamvunja. Wewe unajifanya unaomba sana na ulitukuta hapa hapa. Wewe unafanya unatoa sana na tuone kama utaendelea. Sasa afadhali uwe kama huyu mzee alikuwa anafanyaga kwa siri na akafanya akafanikisha maono ya Mungu, kwa sababu alielewa huyu Yesu Kristo si mtu wa kawaida. Na maandiko yanasema alienda akamzika kwa kaburi lake alikuwa amelijenga ili aondoe aibu ya Kristo. Semeni amina. Sasa ngoja nikupatie karude kingine hapa. 2 Timothy chapter number 1 verse number 16. 2 Timothy chapter number 1 verse number 16 to 18. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 16. Katika utetezi wangu wa kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wahesabiwe hatia kwa jambo hilo. Tuendelee. No, umeandika ni 2 Timothy chapter number 1 verse number 16. Huyu ni habari za nani huyu? Habari za Iskando. Nataka second chapter 1 16. Sawa. Bwana awape rehema wale walio wa jamaa ya Onesiforo. Haleluya. Huyu ni Paul anaombea jamaa ya Onesiforo. Maana mara nyingi aliniburudisha, wala hakuonea haya mnyororo wangu. Tuendelee mpaka 18. Bali alipokuwapo hapa Rumi alitafuta kwa bidii na kunipata. Apate rehema machoni pa Bwana siku ile, na jinsi alipohurumiwa kwa mengi huko Efeso. Wewe unajua sana. I think nani anakumbuka kesha niliwafundisha wakati pasta anaomba kuna watu wanawatajaga kwa majina na kuna watu wanasema na hao wengine. Umeelewa? Sasa huyu ni nani anasema hivi? Anamuombea nani? One. Hebu turudi namba 16. Paul anamwombea nani? Bwana awape rehema wale walio jamaa za Onesiforo. Anaombea jamii ya huyu mzee. Kiwango pasta wako aanze kuombea familia yako. Haombei kwa sababu umekuja na mahitaji na umemwambia mahitaji. Anaomba kwa sababu kuna kitu kimemsukuma mpaka aanze kuomba kwa vile vitu umefanya katika ile neema ambayo amekuunganisha kwayo. That's why tuliposoma, I think ilikuwa ni First Timothy chapter number 1. Second Timothy chapter number 1. Tulisomea hapo. Hebu nirudishie hapo kidogo. First Timothy chapter number 1. Paulo mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Tuendelee. Kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa Timotheo ni maombi anaomba. Namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi tangu zamani wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Kama vile nikukumbukavyo. Anamkumbuka nani?
Timotheo. Kwa nini? Kwa maombi usiku na mchana mpaka ataje Timotheo. Nini kinasababisha ataje Timotheo? Nilikwambia ili pasa akutaje, si kwa sababu umeandika message, pasa nirushie maombi, pasa nikumbuke. Ndugu, ni mambo ya rohoni. Maombi is a spiritual thing. Na ndio maana nikakufundisha simama, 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 simama. Nikakufundisha vipi? Wakati pasta naomba uchukue hatua sasa. Umeelewa? Ama wewe kaa. Sasa wewe kaa hapo hivi. Pasta simama. Sasa ombea washirika wako. Si unaombea washirika kanisa. Sasa yule nitakayeleta mbele yako unamtaja kwa jina. Sijui kama unawajua wote. Uliza huyu anaitwa nani? Samson, Fikiri, Mji Anton, Flora, James. Sasa mimi natoa mfano tu, sisemi kwamba iko hivyo. Sasa anza kuombea kanisa. Unaombea kanisa. Yule ukiona mbele yako unamtaja kwa jina lake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kanisa lako. Namwombea Samson, Bwana bariki, mfanikishe, msaidie, mtie nguvu. Bwana asante, namleta Fikirini mbele zako Bwana wa majeshi, achilia neema na baraka zako na kufunguisha malango. Bwana asante kwa Deborah, Mungu wa uwezo, Bwana wa bariki, Mungu wa mbinguni, achilia milango mpya Bwana, mafanikio.
Alafu sasa roho wa Mungu ndani yake huyu, alafu anamalizia na wale wengine. Malizia.
Asante Bwana kwa wale wengine Bwana, kwa wafunike, kwa wasaidie, kwa wapiganie.
Umenielewa sasa? Kwa nini hakuwataja? Kwa sababu hawakuletwa mbele yake. Nani anawaletaga mbele yake? Ni yule Roho wa Mungu anaonaga matendo yako unayofanya kwa ile neema. So wakati pasta anaomba kwa sababu ya matendo yako, inabidi Roho wa Mungu akushike, amshike, yani akulete kama kivuli kwako. Wakati anaomba anakumbuka jina lake, anamkumbuka mzee fulani, alafu anakumbuka ametaja jina. Wakati anaendelea kuomba mtu fulani anakuja kwa akili zake. Lakini mwisho wakati neema ya kuombea kanisa anasema na wale wengine Baba pia wafinike na damu ya Yesu. Kwa nini hawakuletwa? Geukia jirani yako, muulize huo unaletwaga kwa pasta akiwa anaomba. Sikutuma mahitaji, muulize tu jirani, hivi unaletwaga kwa pasta huo akiomba? Maana kuna wengine utajaga kwa majina. Sisemi nyinyi hamtajui, nimetoa mfano. Praise the Lord. Sasa unaona Paul kwa nini anasema ni kukumba na kukumbuka kwa maombi yangu usiku na mchana? Kwa sababu kuna kitu Timothy anafanya mpaka kimegusa moyo wa Mungu. Na ndio maana nikakwambia Mungu, wakati unaposema Mungu niguse, Mungu suluhisha hitaji langu, hata mbingu pia inasema Mungu sipapatikane mwanadamu aniguse na suluhishe hitaji langu. Pia Mungu ana mahitaji na anatamani kuguswa. Wewe pia unatamani kuguswa. Lakini tunasahau protocol ya Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Guseni kwanza Mungu, alafu yale mengine mtanini. Sasa huwa tunaendaga kwanza, Mungu leta vyangu kwanza, alafu wewe baadaye. Mungu awabariki sana. Na muhakikishe mnagusaga Roho wa Mungu awalete kwa macho yangu. Sema amina. Praise be to the Lord. Sasa Paulo amesema vizuri pale. Amesema anaombea familia ya yule mzee, turudi pale. Anaiombea ile familia na anawaombea wapate rehema, kwa sababu kuna vitu alifanya, kuna mambo alitembea na yule mzee. 16 1:16. Haleluya. Anaombea familia ya Onesero, maana mara nyingi ameniburudisha, amefurahisha moyo wa Paulo, wala hakunionea haya minyororo yangu. Wakati anamlilia Mungu, Mungu kuna hitaji fulani, Mungu kuna kitu fulani tunastahili kufanya. Unaona, nilikwambia kwamba kufurahisha Mungu si kupatia pasa kitu, ni kufanya kile ambacho Mungu anataka kifanye. Unaweza ukanipatia mimi na usifurahishe Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu hayajafanyika. Ndio maana Mungu anataka usolve hitaji lake kwanza. Ni nini Mungu anataka? Kuna maono ameweka ndani yangu, Na hayo maono yakishatumikiwa, Mungu anafurahia. Lakini ukifurahisha moyo wa pasta kwanza. Kwa nini Paulo anaburudika? Kwa sababu kile ambacho angestahili kufanya kimepata watu wa kumsaidia. Ndio maana nikakuita mhuduma, nikakuita kiongozi. Kwa nini sikuita wengine? Kwa sababu kuna mambo nastahili, siwezi kukaa pale katika niongoze kwa waimbaji, niongoze kwa ushers, niongoze kwa wazee, niongoze kwa mama. Lazima nakuweka hapo. Siwezi kutumika nafasi zote na kuweka hapo. Sasa wewe ni sehemu fulani pale, lakini katika hiyo sehemu unafanya kulingana na vile inatakana. Wakati unafanya kulingana na vile inatakana, unarahisisha maono. Moyo wa yule mtumishi aliyekuweka pale unaburudika. Na ndio maana hata katika shida zile ambazo anapitia zinashughulishika kwa haraka. Na zikishashughulishika, maombi yako yanafika na kile anachokuombea kinafanikiwa. Unaweza ukaponya familia yako kwa sababu ya nafasi uliyopewa na Mungu, ukaitumikia kwa uaminifu, na unaweza ukasababisha familia yako ingie katika taabu kwa ile nafasi ulipewa na Mungu, uifanyie vile anataka. So nilikwambia afadhali atakuwa mtu wa mataifa kuliko kuwa mshiriki kanisani, mwanafunzi, na usifanye kile Mungu anataka. Maana mtu wa mataifa atahukumiwa kulingana. Maandiko yanasema kulingana na vile ulipewa, kuna vile Mungu anahitaji. Kama ulipewa nyingi, Mungu atahitaji nyingi kwako. Kama ulipewa chache, Mungu atahitaji chache kwako. Sasa angalia nafasi uliyopewa na Mungu. Angalia kile ambacho Mungu amekupatia. Angalia ile position amekuweka. Na katika hiyo position unafanya vile Mungu alikusudia. Unagusa moyo wa Mungu, unasuluhisha hitaji la Mungu, ama unangojea mahitaji yako yasuluhishwe na wewe uguswe na Mungu. Tukimalizia tuende kwa haraka 1 Corinthians chapter 16 17. Corinthians 16 17. 1 Corinthians 16 17. Paulo anaongea mambo haya kwa sababu kuna kitu kimegusa moyo wa Paulo. 16 17. Sikia Paulo vile anasema. Nami nafurahia kwa sababu ya kuja kwako Stefano na Fortunato na Akaiko, maana hawa wamenikirimia kwa wingi yale niliyopungukiwa kwenu. Anamshukuru Stefano na Fortunato na Akaiko, maana walimkirimia kwa wingi. Walipokuja mbele za Paulo walikuwa msaada kwake. Na hivyo ndivyo unastahili kujua ya kwamba, je, ulipoletewa yule mtumishi kwako, wewe ni msaada kwa yale maono ama ni mzigo kwa yale maono? That's nikakwambia si lazima hata pasta akwambie umebarikiwa. Kile unachofanya huo kinakubariki life. Si lazima pasta akulaani. Kile unafanya kinaweza kufungulia mlango yako ya laana. That's why nikakwambia Yakobo akaja, Yakobo akamwambia mama yake, nikifanya hivyo baba yangu akijua nitakuwa nimejitafutia laana. Kwa sababu kile alikuwa anafanya ni cha ujanja. Sasa akamwambia mama yake, naweza nikajitafutia laana. Kumaanisha unaweza ukajitafutia laana na unaweza ukajitafutia baraka. That's why Kain akaambiwa na Mungu, ukitenda vema hata wewe pia utapata kibali. Kama vile Abeli amepata kibali kwa sababu ametenda vema, hata wewe ukitenda unaweza ukapata kibali. So ni matendo ndiyo yanatupatia kibali, si maombi. Kazi ile ambayo Mungu anatutarajia ndiyo inatupatia mlango, inatufungulia mlango, si maombi ya kuombewa ama unabii uliotolewa. Naweza nikatoa unabii, naweza nikaomba, naweza nikatabiri, lakini je, hii mbegu ya utabiri inaanguka kwa mchanga gani? Kwa sababu kuna michanga aina tofauti. Kuna udongo ulio na rutuba unazaa 160 na 30, na kuna mawe na kuna miiba na kuna njia. So unaweza kuwa mhudumu ama kiongozi, lakini wewe ni udongo ulio na miiba, kwa sababu kile ambacho kimenenwa kinaanguka mahali pabaya. Unaweza kuwa ni mawe, unaweza kuwa ni njia, na unaweza kuwa ni udongo ulio na rutuba. Na udongo na ulio na rutuba unaona matokeo. After mafundisho unaona mtu amebadilika. After kuongeleshwa unaona kuna hatua imefanyika.
Watu wanajituma, watu wanasimama katika zamu. Kwa sababu gani? Ni neno lilianguka kwenye udongo. So si lazima uje uniambie, matendo tu yataniambia. Huu ni udongo ulio gani? Ni wa miba, ni wa mawe, ni wa njia, ama ni wa rutuba? Maana rutuba nitaona mazalio, nitaona manifestation, nitaona mabadiliko, nitaona sehemu ya neema inafanya kazi kwako, kwa sababu ni udongo ulio na rutuba. Sema amina. Philippians chapter 4, tumalizie na hiyo alafu tuingie katika maombi. Philippians chapter 4 verse number 10 to 19. Sasa hapa Paulo anashukuru Mungu na anamwambia kile ambacho utapokea. 4:10 inasemaje? Nilifurahia sana katika Bwana kwa kuwa sawa mwisho mmehuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba anasema haya kwa kuwa ni na mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi katika hali yote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yote yoyote na katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kwa vingi na kupungukiwa. Paulo anaongea, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tuendelee. Tuendelee. Lakini nafanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nami pia nanyi nyinyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii, kutoa na kupokea, ila nyinyi pekee yenu. Kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninenavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezao Mungu. Na Mungu wangu awajazieni kila mnachokihitaji katika kadri ya utajiri wake na katika utukufu ndani ya Kristo. And my God, na Mungu wangu. So Mungu wa yule pasa aliyemtuma kwako atakubariki vipi? Si kwa sababu huyo pasa amekuombea, ni kwa sababu umetumika katika maono yake.
Amen.
Hakubariki kwa sababu pasa amekutabiria. Hakubariki kwa sababu pasa amekusalimia. Hakubariki kwa sababu pasa unamjua ni wa kabila ya kwenu. Hakubariki kwa sababu pasa mnaongeaga kwa simu, ama mnatembea, ama mnaongea. Anakubariki kwa sababu umetumikia yale maono ambaye Mungu alimpatia akimleta kwako. Maana nimetangulia kuambia Mungu yeye ndo anakuchaguliaga pasta. Wale hamu kwako. Turudi pale Jeremia, nisomee hiyo alafu tumalizie. Jeremia. Huwezi ukajichagulia pasta. Jeremia 3:15. Mungu ndo anakuchaguliaga pasta. Hawezi kujichagulia pasta. Jeremia 3:15. Nami nawapa nyinyi wachungaji niwapendezao moyo, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Watakaowalisha nawapatia nyinyi wachungaji. Mungu ndo anakupatiaga mchungaji ili akulishe maarifa na ufahamu. Sasa haya ni maarifa nakupatia na ufahamu ya wewe kufanikiwa. Siwezi nikaja nikakwambia naona ukiinuliwa, naona utatoboa, naona utainuka, naona utafanikiwa, utapata shamba tinga tinga na kudanganya.
Haina haja nikudanganye. Ili tingatinga ikuje, shamba likuje, mafanikio yakuje, lazima upokee hayo maarifa na ufahamu na ufanyie kazi. Ile nafasi uliyopewa, gusa moyo wa Mungu kwa hiyo nafasi. Ile position uliyopo, gusa moyo wa Mungu. Maana Mungu anatamani kuguswa na anatamani hitaji lake liondolewe. Ndipo mahitaji yako yakuje. So kule unatamani kuinuka, hautainuka kwa sababu uko na mtu ako na anointing. Mungu anaweza akaponya watu, anaweza akainua watu, anaponya kujenga imani za watu ya kwamba hakuna kitu ambacho hawezi kufanya. Lakini ili utumike katika ile level anataka, lazima utumikie huyo Mungu. Na ndio maana walipoponywa pepo saba walikuja wakaanza kutumika. Sasa wewe uko anafueni kwa sababu uko katika position. Je, hiyo position unagusaga nayo Mungu? Je, hiyo position Mungu anafurahiaga na wewe? Kwa sababu si Mungu hatatoka mbinguni afurahie, Mungu atafurahia ndani ya pasa. Kwa sababu huyo pasa si Mungu ndo alimleta. So Mungu anajiingizaga ndani ya pasa ili akuje kupitia huyo pasa.
Amen.
Sasa unapotumikia hayo maono, hautumikii pasa, unatumikia yule Mungu aliye ndani ya pasa, ndo ameleta hayo maono. Lakini hawezi akaja kutoka mbinguni, anakuja kupitia pasa ndani.
Amen.
Sasa failure yako ni wewe kutojua yule aliyekuja kwako ni nini unastahili kufanya. Wengi wetu, pasa yuko wa kutuombea, pasa yuko wa kutufanyia ibada za mazishi, pasa yuko nikilazwa nitamuita. Yesu akasemaje? Wengine nilipokuja nikiwa mgonjwa hamukunitibu, nilipokuja nikiwa uchi hamukunivisha, nilipokuja nikiwa. Yesu ndo anawaambia. Alikuja uchi vipi wakati alipotaka kuvishwa? Kusudi lake lilipotaka kufanyika haukulifanya, kwa sababu lisipofanya kumaanisha amebakia uchi. Wakati ana njaa ya souls winning, anatamani, ana kiu ya watu kuokoka, na akakutuma akakupatia. Maana tumepewa neema tofauti. Kuna watu wamepewa vipawa tofauti, ndio maana alipewa 5, alipewa 2 na mwingine alipewa 1. Wamoja akaenda akaficha, watano akabadilisha zikawa 10, wa 2 zikawa 5. Wakati wa malipo maandiko yanasema kwamba hata yule ambaye aliyeficha akanyang'anywa. So tumepewa vipawa tofauti. Kuna wengine tumepewa neema ya maombi. Si kwamba maombi kila mtu anastahili kuomba, lakini kuna watu umepewa hiyo laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tumepewa financial breakthrough, kila mtu anastahili kutoa, lakini kuna mwingine amepewa hiyo grace. Hiyo ndo the source of his strength. Akitoa maisha yake yanabadilika. Kuna kitu nilijifunza. Unaona Musa, Abraham, nilifundisha juzi Jumapili kidogo tu. Abraham alipotoka, alipoambiwa na Mungu, toka kwa wazazi wako, hata Mungu hakushughulika. Abraham akatoka, lakini Mungu hata hakuongea kitu. Abraham akajenga madhabahu, Mungu hataongea kitu. Abraham akafanya vitu vyote mpaka akabadilishwa jina, Mungu haongei kitu. Lakini Mungu alikuja kuongea wakati gani? Wakati amemtoa Isaac. Ndio Mungu anasema sasa ndo ninajua kweli unanipenda. Kumaanisha hata kule alipokuwa ametoka, alipokuwa bado Mungu anaona hii ni kitu cha kawaida tu. Kuna vitu Mungu hawezi kuongea kama hautafanya kitu beyond, ambayo is beyond human. Maana kile alichofanya ni zaidi ya maisha ya mwanadamu. Kupatiana kitu ambacho alikingojea kwa miaka 35. Amemngojea Isaac for 35 good years. Na hicho ndo Mungu anamjaribu nacho. Sasa hii Mungu hata akakwambia ufanye kitu as a believer ili uinuke to another level, unaweza. Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sio mimi sijafika hiyo level, naomba Mungu anifikishe huko kwa wakati wake. Kuna vitu mpaka Mungu aseme sasa ndo nimejua umefanya kitu. Kuna maombi unaomba, nilikwambia anything ambayo unafanya na Mungu aongei bado haijagusa moyo wa Mungu. Hata maombi unaomba na unatoka bila ujumbe, jua kwamba hakuna kitu Mungu amesema. Hakuna kitu Mungu amegusa. Anything you do for God, lazima Mungu aongee. Bora kimegusa moyo wa Mungu, kwa sababu Mungu anatamani kuguswa.
Na Mungu anatamani asuluhishe hitaji. So tuko hapa kanisani kwa sababu ya kusuluhisha mahitaji ya Mungu na kugusa moyo wa Mungu, ili Mungu asuluhishe mahitaji yetu, aguse moyo wetu. So usingoje pasa ukiniekelea mkono sasa nitakaa niguswe, akiniekelea mkono ninaamini. Imani yako inaweza kuwa potovu kama bado haujagusa huyo Mungu. Naamini pasa akinigusa ni Mungu amenigusa. Ni kweli, ni imani nzuri, lakini before useme hiyo, gusa kwanza huyo Mungu. Alafu ukiguswa ndio umegusa Mungu, na wewe utaguswa. Na utagusa Mungu vipi? Kwa ile nafasi umewekwa, fanya kile Mungu anataka. Do his will, not your will. Serve according to his will, not your will. Maana when you serve your will, hauna thawabu, but when you serve his will, mapenzi yake ndio yatasababisha upewe thawabu, sio mapenzi yako. Kwa sababu Mungu hakukuita kwa sababu ya mapenzi yako, alikuita kwa sababu ya mapenzi yake. Mungu alikuinua kwa sababu alikuokoa. Ndio maana anasema si wewe ulinichagua, ni mimi nilikuchagua uende unizalie matunda yatakayodumu. So Mungu amekuita because of his will. Na ndio maana anakuwa na expectation ya will yake kufanyika kupitia wewe. Na ndio maana akakupatia position. Na ndio maana akakupatia nafasi. That's why anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? How shall we escape? Hatuwezi kupona. Ngoja nikupatie kisa kimoja. Juzi, unajua ni vizuri kusoma maandiko. Juzi nilikuwa nakuja, ilikuwa ni Thursday I think. Thursday nilikuwa nakuja. So polisi wakatusimamisha. Sasa mimi niliposimamishwa, si tumesimama. Nikafungua dirisha, nikaanza kuongea na simu. Akaniambia, unajua una makosa. Nikamwambia sijui, mimi sina makosa yote. Mimi nikafikiri, nikamwambia, nikakumbuka insurance iko sawa, akaniitisha driving license, akasema iko sawa. Nikamwambia mimi sina makosa. Akaniambia si unaongea na simu. Nikamwambia si tumesimama. Akaingia kwa gari. Niambia sasa twende. Ungesubmit ya kwanza ningekusamehe. Nikamwambia sawa, kama nina makosa naomba unisamehe. Akasema, nikamwambia kwanza wewe unaenda wapi? Nikamwambia mimi ni pastor. Naenda Kilifi kuhubiri. Oh, si unajua pastor umevunja sheria. Nikamwambia kulingana na vile umeniambia ni kweli nimevunja sheria. Lakini mtu akiomba msamaha usamehewa. Ananiambia hii umefeli mtihani wa kwanza. Kwa hivyo sitakusamehe. Nikamwambia it's okay. Kama hutanisamehe it's okay. So huo nina namba moja ya mkubwa wao. Sasa nikataka kuipiga, lakini nikasema hapana. Nikaanza kuomba ndani ya moyo katika jina la Yesu Kristo. Tembea, tembea. So akafika mahali, umesema wewe ni pastor, eh. Nipatie scriptures tatu. Akaniambia tunipatie scriptures tatu. Nikamwambia tatu. Nikampatia ya kwanza, papa, ya pili, papa, ya tatu, afu nikamwambia nikuongezee nyingine, akasema basi. Akasema sasa kwa sababu umenipatia hizi tatu, na mimi wacha nikupatie kamoja. Na akapatia kamoja. Nikasema kwa sababu umepita mtihani wa scriptures, nimejua wewe ni pastor. Sasa usirudie tena. Nikusamehe. Ndugu, angalia jirani yako, mwambie soma maandiko. Kule tunakoenda utapitishwa kupitia maandiko. Akanisamehe. Nikamwambia sasa kwa sababu umenisamehe, kwa sababu Yesu, na mimi wacha nikushukuru. Ananiambia mimi nimekupatia. Ananiambia hapana, mimi nafanya kwa sababu ya hiari yako. Ananiambia mimi kwako pastor nataka maombi tu. Mimi ni mshirika wa deliverance na ni mhuduma kanisani, lakini nafanya kazi ya serikali. Nikamwambia sawa. Nikamwombelea mkono, nikamwombea hekima, maarifa, ujasiri, ulinzi. Alafu nikamwambia chukua hii 500, enda ukununua soda, nimekubariki tu kwa sababu ya just thanksgiving. Sisemi kwamba nimekuwa nasema pastor, nimesema nimekufungulia, basi ni unabii, nimekufungulia milango ya fedha. Akasema amen. Na akachukua na akasema pastor, nipe namba yangu na nikiwa na mahitaji nitakurushia. Nikamwambia sawa, na mimi nikamrushia hizo message kwa namrushiaga naye. Alafu anapiga anasema thank you pastor, Mungu akubariki sana, encourage sana. Kwanza hii ya juzi ya kazi ilimu encourage sana. Mpaka akaandika message akasema pastor, nimeamua kweli kuna evil voices na uendelee kuniombea. Sema amina. Geukia jirani yako mwambie serve according to his will. Niambie kama ningeanza kuuma mdomo ningeenda. Simama kwa miguu yako.